Najua Mungu amewaruhusu mfanye haya mnamfanyia Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ama mlivyotimiza lengo lenu la kumweka jela. Lakini nataka nizungumze jambo moja ya kwamba kiujumla, mfungwa anapokuwa amefungwa, kwenda kumuona ama kuonana ndugu zake ama wapendwa wenzake, rafiki zake na watu kadha wa kadha ambao wanamuelewa ama wanamfahamu, kwenda kumuelewa huwa ni haki ya watu hao. Lakini katika mambo ama moja jambo ambalo linishangaza ya kwamba ugumu mwingi umekuwepo sana, hasa kwenda kumtazama baba yetu mpendwa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye bila shaka watu wake tukiwa tunapoenda ama wanapoenda, basi mpaka ikafikia hatua ya kuruhusiwa, kuna masharti mengi ambayo wanakuwa wamepewa, lakini pia hadi ile kukataliwa imeanza kutokea, kukataliwa, yani ya kutokumuona imeanza kukataliwa. Sasa mimi niseme ya kwamba ikiwa mtu aliyekuwa mhalifu ama mtu jambazi, mtu aliyefanya mauaji, ndugu zake huruhusiwa kumuona, Mchungaji Mbarikiwa kuna nini mpaka mweke ugumu kiwango cha namna hiyo? Niseme ya kwamba Mungu amewaruhusu mfanye haya na hatuna neno, hatuna jinsi, kwa sababu uwezo wote na mamlaka, ikiwa yeye mwenyewe kaamua kutupitisha kwenye bonde la uvuli wa mauti kwa kiwango kama hiki, sisi kiujumla hatuna silaha za kuweza kupigana ninyi, hatuna namna yote kuwachukulia hatua, kwa sababu mamlaka ni zenu na kila kitu ni chenu. Lakini naamini ya kwamba mwanadamu anaweza akaishi duniani akatafuta kitu ambacho ni cha muda wa kitambo tu, sifa ya muda wa kitambo, asijue ya kwamba baada ya maisha duniani haya kuna maisha mengine baadaye ambayo atayaishi. Lakini mwenye haki hajawahi kuachwa na Mungu hata siku moja, hajawahi kuachwa. Ugumu na usumbufu wote mnaoweka kwa kumwangalia Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, unajua mimi niwaambie jambo moja, serikali hii ya kwa mwanadamu anapowekeza maisha yake kwenye mioyo ya wanadamu wengi, anapokuwa ni sababu ya watu wengi kufurahia na kucheka, lazima watu hao umweka moyoni kumthamini sana. Na ndio maana mnaweza kuangalia kwamba wakati wa anaenda kuangaliwa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, watu hujitokeza kwa wingi sana, lakini hao ni baadhi yao tu, bado wengine ambao katika maeneo ya mbali ambao hata kufika mahali hapo si rahisi, lakini wanauiwa kufika mahali hapo. Lakini kwa sababu gani hujitokeza kumwona mtu kama huyo? Ni kwa sababu amekuwa ni sababu ya maisha yao, amekuwa ni sababu ya wao kufurahia, amekuwa ni sababu ya wao kujifurahia na kutokana na kutoka kwenye hali ambazo kwa zinawaumiza, hali za machozi na mateso na maumivu makali. Sasa mimi niwaonye serikali ya kwamba kwanza imemfunga pasipokuwa na kosa, hiyo inaeleweka na inajulikana, lakini pia bado mnaanza kuweka ugumu wa kwenda kumwangalia, hana kosa lolote lile. Sababu kubwa inakuwa ni ipi? Ya kwamba eza mnataka mmuie kule kule, watu sijue, familia yake tusifahamu, yani mnataka mumuie kule kule, mumuondolee kule kule, yani hatujui maneno ni nini. Lakini niwaambie jambo moja ya kwamba muovu hajawahi kuja kudumu milele. Walikuwepo watu ambao walikuwa makatili zaidi yenu. Someni nyakati za majira tangu misingi ya dunia anza kuumbwa. Walikuwepo akina Farao, walikuwepo akina Herode ambao bila shaka walikuwa ni watu ambao walikuwa na viburi vikubwa. Lakini ipo siku kuja kusema kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye mkuu kuliko hata sisi na mamlaka tulionayo. Sasa ugumu huu unaoendelea tunazidi kuwa na mashaka nao, lakini pia tunazidi kuwa na mashaka nao kwamba ikiwa mtu si mhalifu, kiujumla baba yetu ni mtu ambaye ni muwazi, na ndio maana hata mara kadhaa mlipokuwa mkimuita aje mahakamani alikuwa kuja mwenyewe pasipo kumshurutisha. Kwanza anafika muda ambao anafika zaidi ya muda mlioupanga, kabla ya muda mlioupanga. Lakini pia ulikuwepo hata haki ya kumwijia nyumbani kwake, hata kama mkitangulia yeye nyuma anakuja mpaka mahakamani kwa sababu ya maisha ya haki, kwa sababu mwovu ndio ukimbia, anakimbia anapofuatiwa. Katika kitabu cha Mithali sura ya 20, kitabu cha Mithali kinasema mwovu ukimbiwa pasipo kufuatiwa na mtu, pasipo kufuatiwa, bali mwenye haki ni jasiri kama simba. Yaani mwanadamu yeyote yule anakuwa na hofu nao kwa sababu ya uovu alionao, lakini akiishi maisha ya haki na maisha ambayo si ya uovu, hawezi akaogopa mamlaka aina yoyote, hata kama ni silaha.
Sasa baba yangu alikuwa ni muwazi kwa mengi. Sasa kitendo cha kuweka ugumu wa kumwangalia masharti mengi, mimi nawaonya serikali, nawaonya utawala, nawaonya sana. Kiujumla moyo wangu unauma sana, unauma sana. Ninyi ni watu ambao hata Mungu mwenyewe hakupenda mje mteseke, hakupenda Mungu mje muumie, hakupenda kabisa mje muumie siku moja. Lakini kitendo cha mambo mnayokuwa mnayafanya, mtakuja mjute milele maamuzi mliyachukua. Kama mtu umemfunga kumwonea, haijatosha. Familia yake enda kumtazama na watu kadha wa kadha ambao wametusaidia, mnaweka ugumu mwingi wa kumtazama. Kakosa nini baba yetu? Kakosa nini baba yetu? Ni mhalifu kwamba mpaka stahili kwenda kumtazama, ni mhalifu sana. Lakini naamini ya kwamba hamna jipya chini ya jua. Yote yalitokea na yatapita, lakini pia Mungu mhukumu haki hatakuja nyamaza daima. Lakini mamlaka na nafasi mlizojiwekea, mmechezea pesa aina ya shilingi ama silva kwenye tundu la choo. Maisha ya mwenye haki hajawahi kuja kuzuliwa daima. Lazima Mungu alikuja kutazama kilio chake, lakini pia na utabishaji wake ambao amejitabisha kutafuta hiyo haki, mwisho wa siku akawa ni mtu ambaye hata Mungu anamfurahisha. Kwa hiyo ikiwa mnaweka ugumu huu, tunakuwa tuna mashaka ya kwamba mnataka mfanye jambo gani ambalo, kwa nini mnaweka masharti ya kumuona? Kwa nini mnaweka ugumu? Ni kwa nini? Lakini kuna watu ambao ni wezi, vibaka, majambazi, ndugu zao wanapita tu wanaenda kumuona. Kwa nini Mbarikiwa ndio mnamwekea ugumu? Amegusa maisha ya wengi, ndio maana tunajitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo niwaonye serikali sana ya kwamba ninyi ni dhamana tu ya kwamba mmeshikilia, mmepewa uongozi kwa sababu ya wazifa na namna ambazo Mungu aliona aweke mahali hapo, lakini ikiwa mtashindwa kuzitumia kwa haki mamlaka mlizo nazo, Mungu atakuja alipe kisasi katika yote maovu mnaofanyia watu wanaokuwa wamesimama katika upande wa haki. Kwa sababu Mbarikiwa hana kosa lolote. Ametubadilisha sisi vijana, ametubadilisha, katubadilisha kiwango ambacho tunajifurahia. Watu tulikuwa na namna nyingi chafu ambazo tulikuwa tunajua kwamba hatuwezi tukaishi maisha ya haki, lakini kwa msaada, ibada na mfumo wake tumekuwa hivyo tulivyo, kwa sababu ya namna ambavyo amejisacrifice maisha kwa ajili ya maisha yetu. Sasa niseme ya kwamba Mungu hatakuja kunyamaza daima. Baba hana kosa lolote, mwacheni awe huru. Ikiwa ameshindwa kumwachia, wacheni watoto wake, tuacheni watoto wake tuwe tunamuona, tuacheni tuweke masharti yoyote yale. Amekuwa ni msaada sana, na hata tunapoishi huku kwetu mtaani hatuna furaha na amani kwa sababu ya kutokuwa naye katika maisha ama uraiani huku, kwa sababu tulimzoea upendo wake, lakini pia hata maneno ya akituambia yakuwa ni sababu ya sisi kupiga hatua kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mwacheni, hana kosa lolote. Amen.